E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Vinex5 na hii hapa ni The Scope. Karibu sana kwa siku nyingine tena, nikiwa mpya kabisa na imani na wewe uko mpya, tumekutana tena hapa ndani ya The Scope. E bana, tunajua kwamba Mashariki ya Kati huko kuna vita kubwa sana inaendelea sasa hivi ambayo imeibuka kwenye siku mbili hizi. Yes, ni vita kali sana ambayo kiukweli ina effect sana kwenye dunia yote. Nazungumzia Afrika au nchi zinazoendelea, lakini pia kwao wao wenyewe ambako vita inaendelea. Tunajua kwamba mpaka sasa hivi bei ya mafuta Ulaya huko imepanda kwa takribani 30% mpaka 50%, yani bei imepanda kweli kweli. Lakini pia unaambiwa bei ya gesi na bidhaa nyingine imepanda sana kutokana na baadhi ya mageti kwenye bahari, baadhi ya milango ya bahari ambayo meli za mafuta na bidhaa huwa zinatumiwa imefungwa kabisa kutokana na vita hii ya Irani dhidi ya Marekani akishirikiana na Israel. Sasa bwana, mimi ambacho kimenileta hapa na ambacho kimenifanya leo nizungumze, kuna kitu kimoja. It's correct kwamba kuna mashambulizi makubwa sana yanafanyika, lakini nimeshindwa kung'amua, nashindwa kuelewa kwamba hii kuna aina moja ya propaganda ambayo inaenezwa actually, lakini nashindwa kuelewa kwamba hii propaganda anayeifanya ni sisi wenyewe wa Bongo au kuna watu, kuna media au kuna watu wamewekwa maalum kwa ajili ya kututengenezea video fake na kutuletea huku. Sawa bwana, kuna propaganda kubwa sana ya video ambazo zinatumiwa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimetengenezwa kwa AI. Unajua video ya AI kwa mtu ambaye anajua, akiangalia tu anajua kwamba hii ni video ya AI. Lakini kuna kitu kimoja kimenisikitisha sana kwamba hata vyombo vikubwa vya habari hapa nchini vimethubutu kutumia video zile za AI kuzungumzia matukio ambayo yanaendelea, yaani kana kwamba zimeamini kwamba yale ndo matukio halisi ambayo yanaendelea nchini Irani na nchi ambazo zimezunguka ambapo vita imetamalaki kweli kweli, kitu ambacho ukiziangalia tu unagundua kwamba si sahihi na ni video za AI, na ni video ambazo ukitazama kwenye mitandao ya kijamii kiukweli zina viewers wengi sana, zina viewers wengi, zina likes nyingi. Kuna video zina likes milioni 1, milioni 2, lakini ukiitazama vizuri unagundua kwamba ule sio uhalisia, ni video ya AI. Na ukitaka kujua kwamba ni video ya AI au sio, tembelea zile peji kubwa, tembelea media kubwa, ndio utagundua kwamba kinachopostiwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii si sahihi kulinganisha na vile ambavyo vinapostiwa. Na mtu mwingine anaweza akani criticize kwamba media zinaposti kile ambacho kipo kwa faida, kwa sababu tunajua kwamba media pia huwa zina upande. Media za duniani zipo maalum kwa ajili ya kutengeneza propaganda, kwamba labda ukikuta BBC ataposti habari ambazo zinamfeva sana Marekani na mataifa ya Ulaya, alafu ukiwakuta Al Jazeera utakuta wanaposti habari ambazo zinawafeva sana Waarabu au mataifa ya Kiislamu. Lakini fuatilia wote, alafu linganisha na video nyingi ambazo zinapostiwa na mitandao mingi ya sasa ya Afrika na media za Afrika, utagundua kwamba kuna namna, kuna watu wamekuja wakatengeneza AI alafu wakawaaminisha baadhi ya watu kwamba ndio kinachoendelea huko Mashariki ya Kati, lakini si ukweli. Na bahati mbaya sana huku kwetu hata baadhi ya media kubwa zimekubali huo ujinga kwamba kuna kitu kinaendelea Mashariki ya Kati na hicho ndo kinachoendelea. Ile milipuko ambayo inaonyeshwa kwenye zile video za AI ukiziangalia, kama ingekuwa ndio uhalisia, basi ingekuwa ni dhahama kubwa sana duniani mpaka sasa hivi. Yaani dunia ingekuwa haikaliki. Lakini ukweli ni kwamba ile si ukweli. Ile si ukweli. Yes, zile ni AI na kinachoendelea Mashariki ya Kati, yes, ni kibaya, lakini hakijafikia ubaya ule, hakijafikia hatua ile ambayo video za AI zinatengeneza. Alafu mbaya zaidi, zinaaminiwa sana na watu na watu wanaamini kwamba ndicho kinachoendelea. So jaribu sana kuwa makini wewe kama mtazamaji wangu. Sasa nakupa elimu kwamba jaribu kuwa makini na chunguza video.
Kutofautisha, kuna utofauti kati ya video ambazo zina uhalisia na video ambazo ni AI. Namna ya watu wanavyoongea kwenye video za AI na video ambazo zimechukuliwa katika matukio halisi ni tofauti kabisa. Moja kati ya kigezo ambacho unaweza ukakitumia kutofautisha video za AI na video hizi za kawaida basi ni hicho, si ndio bwana? Yes, unaweza ukatofautisha kwa kutumia sauti, lakini uhalisia wa yale matokeo ambayo yanatokea. Kuna video moja niliona yani kombola ambalo linarushwa. Kwanza haiwezekani kombola likawa linapigwa eti kamera imesimama hapa, kombola linapigwa hapo, linatoka fyu fyu. Yale makombola huwa yanasetiwa na watu wanakuwa wamekaa mbali, then wanakuwa wanayaruhusu remotely, yanakuwa yanatoka kwa sababu yana nguvu kubwa, ukikaa karibu yanaweza yakakudhuru, si ndio bwana? Lakini video za AI unaona kabisa ni kamera iko karibu and then kombola linatoka linatoka linatoka, then mtu anageuza picha anaelekezea ambako kombola linaelekea, kitu ambacho sio sahihi, na bahati mbaya sana media nyingi zimetokea kuamini hicho kitu. Mimi nakwambia wewe kama mtazamaji wangu, usiamini hicho kitu. Kuna propaganda nyingi sana zinatengenezwa, lakini jipange kwa sababu Bei ya mafuta inakwenda kupanda maradufu. Sisi Afrika hatuna kiasi cha mafuta cha kutosha kujitegemea au nishati nyingine ya kujitegemea, lakini ukweli ni kwamba bei ya mafuta inakwenda kupanda maradufu kutokana na vita hii. Kwa kwetu Tanzania tutegemee kwamba EWURA mwezi ujao na miezi inayoendelea, basi bei kikomo ya mafuta itakuwa juu zaidi. Na bahati mbaya sana bei ya mafuta ikipanda, nauli huwa zinapanda na hazishuki. Kwa hiyo bei ya mafuta inaweza ikaja kushuka, lakini nauli huwa inakuwa ngumu sana kushuka. Kwa hiyo wenzangu na mimi ambao tunapambana mjini, tujipange na tutegemee kwamba kuna hali ngumu. Kwa hiyo isitushitue sana pindi bei ya mafuta itakapopanda au bei ya bidhaa mbalimbali ambazo watu tunaagiza huko nje itakapopanda. Mimi naitwa Vin X5 na hii hapa ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, una like, lakini pia ukitia comment yako hapo, maoni yako yoyote, mimi nitayapokea, na kama kuna la kufanyia kazi basi nitafanyia kazi. Ciao.